Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana alichokisema afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Haji Sunday Manara, ambapo ifahamike kwa sasa tunashuhudia klabu ya soka ya Simba na klabu ya soka ya Yanga zinakwenda katika mzunguko wa 14 wa ligi kuu ya NBC, ambapo tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa upande wao watakwenda kukutana na klabu ya soka ya Tanzania Prisons, ambapo mchezo huu utachezwa majira ya saa 1 usiku siku ya tarehe 3 Februari majira ya saa 1 kamili usiku dhidi ya kikosi cha Tanzania Prisons katika uwanja wa Mkapa, huku klabu ya soka ya Yanga wao watakwenda kucheza tarehe 5 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, ambapo mpaka sasa katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ukiangalia klabu ya soka ya Yanga imecheza michezo 13, imeshinda michezo 11, imesare michezo miwili bila kupoteza mchezo hata mmoja, na ndiyo klabu ambayo imeshinda magoli mengi, imeshinda magoli 23, huku goal difference ikiwa ni magoli 4, ikiwa na magoli 19, wana pointi 35, na wanaenda kukutana na Mbeya City ambao wanakamata nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ya NBC, ambapo ukiangalia kikosi cha Mbeya City wao wamecheza michezo 13, wameshinda michezo mitano, wamesare michezo 7, wamepoteza mchezo mmoja. Goal difference yao ni goli 6 kwa sababu wameshinda magoli 17 na kuruhusu magoli 11. Ndio timu ambayo haijafungwa mechi nyingi ukitoa Yanga ambayo haijaruhusu mechi hata moja. Kwa upande wa Simba wao wamepoteza michezo miwili, na kwa upande wa Mbeya City wao wana alama 22. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu ni mechi kubwa sana kati ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga dhidi ya Mbeya City. Sasa kupitia Haji Sunday Manara siku ya leo ameweza kutoa neno na hesabu zake kuelekea katika mchezo huu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama kawaida, bwana Haji Sunday Manara Dela Bosi Bugatti ameweza kuposti picha ikimwonyesha akifanya mahesabu, kwa sababu ukiangalia klabu ya soka ya Yanga targeti zao kwa sasa ni kuhakikisha kwamba wanachukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC, ambapo ubingwa huu wamekaa takribani miaka 4 pasipo kuona. Kwa hiyo hesabu za Manara ni kama ifuatavyo. Mara baada ya Manara kuposti picha hii kama inavyoonekana katika video yetu, basi kwa chini Manara akaandika hivi: hesabu za wiki hii. Pamoja na kuongoza kwa pointi 10 kileleni na tofauti kubwa ya magoli, hatupaswi kubweteka hata tone. Tunatakiwa tutambue kila mechi ni fainali hadi malengo yetu yatimie. Hii kwetu sote wananchi, kuanzia wachezaji, technical bench management, uongozi, wanachama pamoja na washabiki. Hesabu zipo saidi yetu, hivyo wote kwa pamoja tushikilie hapa hapa. Ndiyo gemu inayokuja ni ngumu na tunawajua Mbeya City wana uzoefu katika ligi, so lazima tuingie kikubwa kuwakabili, tupambane uwanjani as if hiyo ndiyo fainali yetu. Kwa washabiki, msituangushe, tusogee kwa Mkapa kuhanikiza mioyo ya wachezaji wetu. Bwana Manara anasema hivi: kwa washabiki msituangushe, tusogee kwa Mkapa kuwahimiza mioyo ya wachezaji wetu, kudance kipigwe hasa kama tunaozesha kiziwanda. NB akaandika makorokocho, suti akaandika makorokocho, akaandika za Azam, akaandika makorokocho, kitambaa akaandika marakocho, chapazia akaandika makorokocho, viatu vya Jokeri, akimaanisha kwamba suti za Azam, kitambaa cha pazia, viatu vya Jokeri. Hiki ni kijembe kizito Manara ameweza kukitupa kwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally. Bwana, hizo ndiyo maneno ya Haji Sunday Manara kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya City, ambapo hesabu zake zinamwambia kwamba kikosi cha timu ya soka ya Yanga kinatakiwa kwenda kupata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, kwa sababu ukiangalia mchezo huo kwao ni fainali, kwa sababu ukiangalia Mbeya City ya sasa Si ya kispoti spoti, yani si ya mchezo mchezo, ni Mbeya City ambayo inacheza kwa kukamia huku ikiwa inahitaji kupata ubingwa, na wao pia ni miongoni mwa timu ambayo tunaona msimu huu imeanza vizuri kweli kweli. Bwana, kwa maneno ambayo ameweza kuyatoa Manara na hesabu zake, hebu tuambie kuelekea katika mechi ya Yanga dhidi ya Mbeya City, kwa upande wako nani ataibuka mshindi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.